Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Kardinali Henri Schwery, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Sioni lililoko nchini Uswisi, kilichotokea tarehe 7 Januari 2021 akiwa na umri wa miaka 88. Baba Mtakatifu katika salamu za rambirambi alizomtumia Askofu Jean-Marie Lovey wa Jimbo Katoliki la Sioni nchini Uswisi pamoja na Askofu mstaafu Norbert Brunner wa Jimbo Katoliki la Sioni, amemwomba kufikisha salamu zake za rambirambi kwa familia ya Mungu Jimboni humo kutokana na msiba huu mzito. Baba Mtakatifu anamwambia marehemu Kardinali Henri Schwery kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo ili aweze kumpokea katika usingizi wa amani na mwanga wa milele uweze kumwangazia. Kardinali Henri Schwery alibahatika kuwa na kipaji cha ujuzi na maarifa ya sayansi, yaani hisabati na fizikia, pamoja na kujipambanua katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji kwa watu wa Mungu jimboni mwake. Daima alikuwa na jicho la kichungaji ili kuangalia mahitaji msingi ya watu wake, akajizatiti katika kulea na kukuza miito mitakatifu, lakini zaidi wito wa kipadri kwa kujikita katika malezi ya awali na endelevu ya mapadri wake jimboni. Katika maisha na utume wake alijitahidi kuhakikisha kwamba anakuwa ni shuhuda na chombo cha kuhamasisha umoja wa kanisa. Baba Mtakatifu anapenda kutumia fursa hii kuwapatia baraka zake za kitume watu wote wa Mungu walioguswa na msiba huu mkubwa jimboni Sioni pamoja na wale wote wanaoshiriki katika mazishi yake. Mazishi ya Kardinali Henri Schwery yanafanyika siku ya Jumatatu tarehe 11 Januari 2021 kwenye kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Sion. Marehemu Kardinali Henri alizaliwa tarehe 14 Juni 1932 huko St. Leonard nchini Uswisi. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 7 Julai 1957 akapewa daraja takatifu ya upadri akiwa na umri wa miaka 25. Alijiendeleza zaidi na kubobea katika somo la hisabati, fizikia, historia ya sayansi pamoja na dini. Akafundisha kwa moyo wake wote kiasi cha wanafunzi wake kumvulia kofia. Alibahatika kuwa ni mlezi wa vijana wanafunzi, padri wa maisha ya kiroho kwa wanajeshi, na hatimaye kati ya mwaka 1972 hadi mwaka 1977 aliteuliwa kuwa ni gambera wa seminari ya jimbo Mtakatifu Paulo wa Sita kunako tarehe 17 Septemba mwaka 1977 akamteua kuwa ni askofu wa Jimbo Katoliki la Sioni. Tangu mwaka 1983 hadi mwaka 1988 alichaguliwa kuwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Uswisi. Tarehe 28 Juni mwaka 1991 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa kardinali. Marehemu Kardinali Henri Schwery ni mwandishi aliyekuwa amebobea sana kuhusu masuala ya kichungaji kati ya waamini na viongozi wao wa kanisa, ukweli kuhusu hali halisi kiutu na maisha ya kiroho miongoni mwa waamini. Itakumbukwa kwamba barua yake ya kwanza ya kichungaji aliyoichapisha kunako mwaka 1978 alielekeza kwa waamini walei sanjari na miito ya kipadre. Tarehe mosi Aprili 1995 akang'atuka kutoka madarakani. Katika kipindi cha miaka 18 alijitahidi kurejesha umoja na mshikamano wa kanisa kwa wafuasi wa udugu wa kipadri wa Mtakatifu Pio wa Kumi, shirika lililoanzishwa na Askofu Marcel Lefebvre. Kutokana na kifo cha Kardinali Henri Schwery hadi kufikia tarehe 7 Januari 2021, idadi ya makardinali wote ilikuwa ni 228. Kati yao kuna makardinali 128 wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura, lakini makardinali 100 waliobaki hawana haki tena ya kupiga au kupigiwa kura. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ndivyo tunavyomsindikiza Kardinali Henri Schwery aliyetalaumiwa akataalamika ili kuwataalamu wataalaumiwa wa baadaye katika hisabati na fizikia. Wengi wetu masomo haya ni sawa na mama mkwe. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.